In studio, we do have Mohammed Hemed Harith. Yes, he is. I'm trying to zoom this in.
Mm.
I'm trying to macho yangu kidogo kuna venye.
Mm.
Yes, got it. He is the assistant project associate, and then he's also a policy champion. I also have Elikana Muga. He is an aspiring MCA Ziwa La N'gombe Ward, that is in 2027. Good morning.
Good morning.
Habari yenu?
Nzuri sana.
How are you doing?
Good.
Hey, ngoja, Elikana, there you are. We got you, we got you, we got you, we got you.
Mhm.
Mohammed Harith, good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm good. And you, Miriam?
I'm all right. Good to have you here.
Thank you so much.
Elikana, karibu.
Asante sana, nashukuru pia.
Good to have you here. How have your campaigns been going on?
Kampeni zinaendelea vizuri.
Yeah.
Tunashukuru polepole, Mungu anawezesha. Yes, so far so good.
Okay. All right. So I want to look at Kenyan youth in politics, if Kenyan youth, or rather Kenyan young people, are ready to lead.
Thank you.
When it comes to leadership, okay, what does youth leadership mean to you personally? Is it about age, mindset, or values? I'll start with you, Mohammed.
Thank you so much, Miriam. I'll say youth leadership does not define person on matter regarding age or regarding the values, but rather defines a young person who is ready to take that initiative to lead people. And you can see leadership start at a very young age. For example, you'll see in schools that young people become prefects, head boys at very young age. And there's a conversation where it's around people are still debating whether leaders are born or leaders are made. To me, I believe leadership is born within you. But through that process, people now build your capacity for you to become a better leader.
Yeah.
So for me, I think it's about the ability, the capacity of one to take that initiative to lead other people.
Yeah.
So it's not about age and it's not about values, but values now are infused when that person is now ready to take that lead.
Okay. Elikana, what about you? Same question. What does youth leadership mean to you personally? Is it about age, mindset, or values?
Mwanzo kabisa ningependa kutuma salamu. Najua mimi ni Mbaluya mpaka nitume salamu. Ningependa kutuma salamu kwa Bwana Jonathan Wepukhulu, the incoming waziri. Ningependa kutuma salamu pia kwa watu wangu, watu ambao wanafanya nikose usingizi, watu wa Ziwa La N'gombe, na kuwashukuru sana mpaka hapa. Naam. Uongozi naamini it's not just an opportunity. It's not like that we don't have the ability to lead. Uongozi ni kufungua nafasi za kuwezesha vijana wadogo kuweza kusimama katika hizo uongozi. Manake we already leading in tech, we already leading in business, we already leading in different platforms. So with all this, given an opportunity, vijana wadogo bado wanaweza kuongoza kwa siasa pia. So uongozi ni kuweza kuwapa vijana wadogo nafasi za kuweza kukaa kwa meza ambazo uamuzi unafanyika, not just to participate in leadership but also to create spaces where young people are able to take part in decision making. For the longest we've been participating only, but now we want to make decisions that influence our lives at large.
Okay. Mohammed, we hear a lot of this, that the youth are the leaders of tomorrow, but is tomorrow finally here?
First, I'd like to correct you, Miriam. I like saying that youth are the leader of today and not tomorrow, because the tomorrow of yesterday is today. So ile kesho yenye ilikuwa tunaambiwa inafika tayari imeshafika. So tuko hapa. Na ukiangalia kama venye brother amesema, 80% of young people are in the digital space.
Yeah.
We are tech savvy. We are technology and digital well versed. When you come into innovation and entrepreneurship, young people are in those spaces.
When you look at organizations, CBOs and NGOs empowering the community, it's young people who run this organization. So for me, I think the time is now, the time is here, and the time for young people to take lead is now.
Mm-hmm.
And this reason is because, as you have seen in last year, 2024, young people came out in large numbers demanding for accountability and transparency.
Yeah.
Over the past years, this was something that people could not do. So it means that young people are now ready to take lead. Young people are now ready to take initiatives. Young people are now ready to take those spaces. And it's not even more about us young people being in the decision-making table. It's how we young people can have that power to influence decision in those tables. For so long, we have been saying that we want young people to be at the decision process, but we find that we don't have that power and influence to make decisions that will really influence young people and affect young people directly.
Yeah.
So it's time for us to say that we need more young people at the decision table. We need more young people not only putting out their views, but making sure that they are transformed into actions and those recommendations are taken upon so that many, many young people in the society can benefit from views of young people.
Yeah. Is there room for young people in, you've talked about tables and for them to take up spaces. Is there room for young people to take up these spaces?
I think I'll say it is the political system that has been there that neglects young people to be more at the decision-making tables. Example, you'll find that at the National Assembly or at the County Assembly, we only have one person that represents the youth affairs, which is, and looking at the majority of the population, it's young people.
Yeah. Mm.
So you find only one person representing 75% of young people. It does not make sense. We have to increase that number. Even in the government spaces, like right now, when you see the CS of youth, gender and sport, he's not a young person. He cannot resonate with what young people are doing or what young people want. So we want a youthful CS. We have seen we have a PS who is youth, but we want to go further so that we have more young people, even in these departments. It's because when we talk about youth affairs, it's a cross-cutting element.
Yeah.
In all these departments, we have to have more young people in spaces. For me, I have not seen that, but it is time for to make sure that this political barrier tunaiondoa so that vijana wengi tunaweza kuingia katika hizo spaces. Na si ati we don't have the capacity, we do have the capacity, but shida is because from time to time, those barriers have been put in place.
Mm. Yeah.
How can we young people now, because now again it's time for us, for young people to wake up and ask the right questions.
Yeah.
Yeah.
When it comes to voting, I like that you've mentioned, you're talking about the youth, but also when a young person stands up for a political seat, can their fellow vote for them?
Then that's a very good question. You see that when many young people now want to vie for position. Example, my brother here is an aspirant who wants to vie for a position of an incoming MCA in Ziwa La N'gombe.
Yes. Yeah.
You'll find that the same young people are not going to support him.
Why?
Why? I know we are going there. This is because there have been processes that have been there since time to time. The high cost of political is one of the reasons that many young people, one, cannot vie. Again, is also a symptom of a broken system, because from time to time we know that for you to vie, you are supposed to have money, you are supposed to have a godfather, you are supposed to have someone who will atakushika mkono so that watu wakukubali.
Mm. Yeah.
Na sisi vijana, we have been manipulated, we have been brainwashed. Hatuwezi kuzungumza na njaa zetu.
Leo hii mimi nikisema Chicha, I want to vie for Mvita MP, nitaulizwa kuna ngapi? Na ukiangalia ni kijana mwenzako anakuuliza. Lakini hii yote ni kwa sababu the system has already been manipulated. The system has already been broken. It's time for us, for now, young people, those who are in the political space, and this goes to also those youthful MPs and youthful MCAs who are already in these political seats, to disengage from these political systems that have been put place. Example, paka mtu akuwe na pesa ndo aweze kusimama. A good example is, I really relate with this MP from Mumias, Peter Salasya. Peter Salasya yeye alisimama, hakuwa na pesa, lakini he might be controversial, lakini ile yenye kitu yeye alifanya katika kampeni yake, akizunguka kila ward to ward, akitembea na bodaboda na beskeli yake, akizunguka na nini, is something that young people can emulate. Na si lazima pesa. Wajua watu wanashangaa, mtu anakupatia 500 sahii for 5 years. In real sense ni amekupatia shilingi 100 kwa mwaka mmoja. We want development, we want opportunities. Tunataka vijana wafungue biashara, tunataka vijana wapate tenda, na hii yote tutafanya vipi? Ni lazima sisi kama vijana tushikane. Hii kasumba na taswira kuwa mpaka upewe kitu kidogo ndo uweze kumshika kijana mwenzako afai itoke.
Naja kwa
Elikana.
Elikana kule mgombea.
Naam.
Ndugu yako hapa, kijana mwenzako amezungumza kwa vizuri sana.
Naam.
Lakini uongozi ni juhudi, uongozi ni mikakati, na uongozi ni jitihada.
Kweli. Ndio.
Kama vijana, as we speak, tunaelekea kwa uchaguzi 2027, ni mikakati gani ambayo kwamba vijana mumeweka? Maanake siamini kama wewe uko peke yako, wako na wengine wengi, ambayo itahakikisha kwamba mnaleta ule ushindani ambao kwamba upo, ili ile 75% ambayo ameitaja kwamba nyinyi ndio wengi, tupate vijana ambao watakuja kuyazungumzia yale ambao kwamba mnalia kwayo kwenye mabunge ya kaunti, kwenye bunge la kitaifa, bunge la kitaifa na bunge la Senate, pengine na hata kwenye hizo nyadhifa nyingine za mawaziri na vitu kama hivyo.
Naam. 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 Mwanzo nikianza, uongozi ni kitu ambacho lazima ufanyie practice. And the only way to practice leadership is first of all by offering service. So as young people, we must start to practice how to lead tomorrow, which my brother says, we are not going to lead tomorrow, we start leading today. But the fact is, for us to be better leaders tomorrow, we must practice the leadership itself today. So number one, sisi kama vijana wadogo, maanake tumevumilia sana, na sasa ni wakati ambapo sometimes you negotiate mpaka inafika mahali unachoka. So we've been negotiating with the fathers. Wao bado wako na ile mindset, what the host talked about earlier, mindset ya kwamba nyinyi bado ni vijana wadogo, hamna experience ya kutosha. Na experience sahihi haikuji kwa miaka, inakuja kwa ule uzoefu na exposure. So baadhi ya mikakati ni kwamba vijana lazima tuelimishane pale mtaani. Tumeweka mikakati ya kwamba mambo kama bunge la wananchi. If you look at this young person called he has a similar name to the former president. There's this guy who has been educating people on bunge la wananchi. I'm forgetting his name. But sasa vijana tunashikana kuweza ku-educate ile civil education to the rest of the community ya kwamba it's now time that we cannot be manipulated for people to make decisions on our behalf, ambayo inaenda kutu affect in the next 5 years. What he is talking about, 500 shillings for 5 years. So we are sensitizing other young leaders, trying to let them the importance of taking or registering for the vote, because it's your one decision that is going to affect you, your life, and even your loved ones for the next 5 years. So lazima tujuzane through digital campaigns, through the barazas pale mtaani, Kupitia pia what he talked about, the policy influence. It's now time that a young person, we should refuse actually the system that has been in place whereby we are mobilized during the campaigns, then zikiisha tunasahaulika. Now we want to be mobilized before and after campaign to check the leadership of today, whether it's going to be us or the wale wazee ambao wanaamini kwamba wao tu ndo wanafaa kuongoza. And you see, leadership, these people, what they have denied us is an opportunity to, first of all, they deny you the mentorship. But you see, fortunately today, vijana wadogo wamejifundisha kuongoza. This is through some of them are circumstantial actually. Unajua wengine wetu tumetoka katika hali ya uchochole. Hiyo inakulazimisha uweze kujua kujilipia vitu fulani. Wengine hata wamejipeleka shule wenyewe, na hiyo yote it needs some kind of leadership and discipline that it comes with. So tumejifunza na sasa tunataka kuchukua hizo nafasi because they believed, because they didn't mentor us, now we are incapable of doing so. But we are, and this is actually seen. Let me just take a live example here. Sasa kama wewe, the host today, the Swahilipot host, probably you're not the big boss here, but in this hii sehemu ya wewe ndio unaongoza hapa. Sasa kama una huo uwezo wa kuongoza hapa, kwa nini pia katika ile nafasi ya siasa tusipewe uongozi na tuweze kutetea haki za watu wetu pale? Maanake sauti tunazo, uwezo tunao, na pia sababu tunazo. Ni hiyo nafasi tu. Sasa sisi vijana wadogo tumeamua kama hatutapewa basi tutanyakua, na si kwa fujo ila kwa akili na kuweza kushikana, because now politics, it's more of numbers. We are not looking at money because we don't have the money yet. Pesa hatuna, but akili na uamuzi inabaki na sisi. We are the ones who vote. Therefore we decide today that tunaweza kushikana na tuchague mmoja wetu, someone who has similar, sometimes you need to understand the problem you're solving before you offer a solution. So we understand what we are going through.
All right.
Therefore, we are going to have a solution to that.
Elikana, you're an aspiring MCA for Ziwa La N'gombe. What problem are you seeing in that ward and what solutions do you have?
Okay, first of all, the problems in Ziwa La N'gombe, we have hii mambo ya drainage pale Ziwa La N'gombe imesumbua. In fact, that is the main reason, that was my biggest motivation ya mimi kusema ya kwamba nao nimechoka kuongozwa, sasa mimi nataka niongoze watu. What has been happening, the culture has been, mvua inanyesha, drainage zinafunga, na mwanasiasa anakuja. You see, how do you bring unga wakati mtu kuna flooding issue pale? So you see, you're not solving the problem. That is just one of them. Then number two, watu wamezoea kufanya ile siasa, unakuja unapewa kitu, unapiga kura. Sisi tunataka ile siasa ambayo wewe kuja utuuzie sera, tukubali au tukatae. Kwa hivyo shida ya drainage ni kubwa sana pale Ziwa La N'gombe. Na mimi nataka and you know Ziwa La N'gombe has enough resources. The problem we have is now appropriate allocation of those resources. So it just needs someone who is well informed and honest enough to allocate those resources appropriately. Sio kwamba haziko, ziko ambazo zinatosha kusuluhisha hizo shida, lakini sasa tunakosa mwakilishi ambaye anaweza kufanya kusimama kwa haki na kuweza kuallocate hizo resources vizuri kuweza kusuluhisha hizo shida. Naam.
Okay. So, and as you're campaigning for this, what challenges have you faced as a young aspirant in a political space dominated by older leaders?
Ya kwanza ni pesa, ya pili ni mentorship, ya tatu itakuwa ni ile ambayo tunaita platform. Nitakupa mfano mzuri. Wiki ambalo limepita kuliweza kuwa na gavana mashuhuri Simba Arati hapa Mombasa. This guy, the honorable, sorry for that, Honorable Simba Arati actually gave me a platform on Thursday when he had a meeting, a gathering with the Luo and Luhya community. And this platform has opened so many doors for me, just from last week Wednesday up to now. Imefungua milango mingi sana. So the first challenge, kama ningeweza kupewa platform kama ile ambayo nilipewa na Bwana Simba Arati akiungana na Deputy Party Leader Governor Abdul Swamad, mimi ningeweza kukua Mbali sana, manake nimekuwa kwa political space for the last one year, and what I am today for the past few days is nothing compared to what I've been doing. So number one, platform. If we can be given these platforms, we are actually capable of doing it. Number two.
Who is giving you the platform?
Sorry?
Wazee.
Who is giving you the platform?
Wazee.
You see, whoever is there is who is giving you the platform and who is supposed to be giving you the platforms.
Yes.
So you see, we are talking about, I mentioned about funds, mentorship and platforms. These platforms zimekuwa grabbed by the people who have the power to pull the resources. So hiyo platform hata unapata kwamba because you don't have money, it's difficult for you to pull people, I mean, to get those platforms to be able to present your issues or even your solutions. So
Okay. So then we're going to this political space, right? We're still going back to the political parties that we have.
yes.
And we have, we say that we call them the older leaders, right? And now we're seeing that the youth need hand-holding. What happens when the youth have that hand-holding? Do they get immersed into these political parties and then their voices disappear in these political parties?
Now that's what actually my brother and I are talking about here is that has been the culture that we call it puppets. Mtu anakuja anakupa hela fulani, unafanya kampeni vizuri, ukishaingia pale bungeni, kama wewe ni MCA kama mimi mtarajiwa ama mbunge, now you see, you have to do as they want according to their needs. That's literally manipulation. Sasa ndio tunasema kama mimi hapa hakuna funds ambayo mtu ananipa, hapana, kwa sababu sitaki nikimaliza niweze kushindwa kufanyia wananchi wangu kazi because someone aliniweka pale. Sasa mimi sasa nafanya kulingana na haja zake. That's actually has been happening. So you get into political spaces where your voices zinakaliwa chini. So tunataka tujiingize sisi wenyewe ili sauti zetu ziweze kuinuka hata zaidi tu wakati ambapo tumefika pale.
Chicha, do you believe the youth need the platform, need to be given the platform?
No, for me I think I will nitakupinga kidogo kwa sababu mimi naamini kwamba sisi vijana tayari we have to create those platforms for ourselves.
Okay.
We have the digital space where young people tuko. I think that's the best platform that young people can create to sell out their solution, their ideas to wale watu ambao wanataka kutuvotia. Because for example, wewe umesema last weekend ama last week ulipatana na Honorable Simba Arati, yeye ndo amekupea platform. So now the question is here, if these are the same people that we don't want them kule juu, kwa sababu hao watu ndo wamekuwa from time to time na tumeona kwamba hawajashika vijana.
Yes.
Huoni kama hii ni njama na mbinu? Kwa sababu sahii election iko karibu na kona, ndo sahii wanajaribu kutafuta vijana. Me, I think I will tell you that sisi kama vijana ni sisi wenyewe tutafute hizo platform. Na najua fund ni shida, but umesema mwenyewe siri ni numbers, na namba sisi kama vijana tuko nazo. Ni vipi tutaweza kueleza vijana wenzetu kwamba umuhimu ni kuwa tukichagua kijana mwenzetu tutaweza kupeleka agenda ya vijana mbele? I think that will be the solution, but sio lazima tupewe platform.
And then also, how then do we, because it's true that we don't vote for our own, right?
Yeah.
Yeah. How then do we ensure that for somebody who's aspiring, like Elikana, and maybe he comes up and talks about his manifestos, do we even have faith on our own? We talk about we are the leaders of today. We want to take up these opportunities, but are we ready to support the young people?
I think based on what happened last year, more young people now want to see young people in leadership.
Yeah.
I think we are more than ready to support other young people. Kitu ambao sisi kama vijana tumekataa ni kwamba hatutoregesha the same people that have been in government. We won't, hatuwezi kubali kuregesha the same people that have been in government. Example, Martha Karua amekuwa kwa government kitambo sana. Hakuna kitu kipya chenye anakuja kutuelezea. Just because she is not in government, sasa amekuwa opposition. But angekuwa kwa government, asingekuwa opposition. Same na Honorable the ex deputy president. When he was in government, everything was good. Sasa yuko out of government, everything is bad. So the stories are the same. Mtu akiwa ndani kila kitu iko sawa, akiwa nje Kila kitu ni mbaya. Example pia ni the party leader of ODM, Raila Amolo Odinga. When Ruto alichukua uongozi, to him everything was bad. Vijana walipotoka nje, he ride on issues za vijana, ndo he was able to secure four position, wakapelekwa ma CS from the ODM. I think it's now time kuwa vijana wenyewe tumeshaamua, and me, I think we are on the right track, kwa sababu sisi kama vijana tumesema we will vote for young people. I think shida itakuwa hapa ni kwamba kutakuwa na vijana wengine wenye watakuwa handpick na hawa viongozi wenye wako, so that waeke competition ikuwe ni kubwa. So we have to come now kujua who are the genuine ones na ni kina gani wenye watakuwa handpick, kwa sababu at the end of the day wanakuambia nini? Divide and rule. So tutaletewa vijana wingi pale, alafu mtu wao mmoja awe hapo na hivyo ndo atashinda. So I think 2027 we'll find more young people wanting to be aspirants na wanataka kuvie. The right question we should be asking ourselves, who is the right young person?
Yeah.
Karibu nikuite na lile jina. Anyway. Mi napenda mnavyozungumza kwa ghera na saa nyingine mahali mnapojikoroga. Sasa kwa sababu idadi ya vijana ni wengi, I think kulingana na data 63% Kenya nzima, au ni vijana wengi, na vijana ambao wanafaa kujisajili kwenda kushiriki zoezi la kupiga kura 2027 wenyewe wanalenga milioni kama 6 hivi. Data ya IEBC hivi sasa tunazungumzia Mombasa hapa, 1375 ambao walibadilisha ni 481, Kwale 242, Kilifi 673, Tana River 42, Lamu 36, Taita Taveta 201.
Data. Shida iko wapi? Asante sana. Ukiangalia swala la IEBC na kwa nini bado vijana wengi bado hawajajitokesha kujiandikisha kura, kwanza kabisa ni kwamba mimi naona ni kwamba ile sensitization awareness haijafanyika sana ipasavyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mahali pa kujiandikisha, watu wanajiandikisha at the constituency level, eneo bunge lako. Kuna vijana wengi hawajui ofisi za IEBC penye ziko. Mimi mwaka wa 2021, 2022 niliweza kuwa voter registration clerk, nilikuwa voter verification clerk na nilikuwa pia presiding officer during the general election.
General election.
Yeah, and I can give you this point blank, ni kwamba watu wengi hawajui mahali pa kujiandikisha kura. Mfano wewe kama unataka kuandikisha kura yako Kisauni, huwezi kuja Mvita ukaandikisha kura yako, utaambiwa uende Kisauni.
Ni Kisauni, ni uende Kisauni.
Ndo hapo sasa. Kama wewe nikuulize tu Salim Barisa, wajua ofisi ya eneo ya IEBC ya Kisauni iko wapi?
Ya Kisauni.
Yeah.
Sijui, najua ya Nyali.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sinajua ya Nyali.
Ndo hapo sasa, ndo hapo tumerudi hapo hapo. Unajua ofisi ya IEBC ya Likoni penyiko?
Sijui.
Nataka kuenda vizuri ndo uone. Wajua sisi sana tunakaa tunasema vijana wajiandikishi kura. Ni kwamba vile vituo vya kujiandikisha kura vijana wengi hawajui viko wapi. Na mimi niko hapa sasa kuelimisha vijana wenzangu.
Lakini ukiuliza hutaambiwa.
Ndo nakwambia niko hapa kuelimisha vijana wenzangu. Likoni ofisi zao ziko pale Shikadabu, IEBC constituency. Mvita inapatikanika hapa State House. Kisauni sub county inapatikanika Bamburi Fisheries. Ushaona? So lazima vijana tuelewe hivi vituo vya IEBC viko wapi, mahali gani?
Naomba usaidie pia watu wangu wa Nyali, uambie iko pale karibu ofisi ya mbunge karibu Mohamed Ali pale.
Ya, na ya Nyali iko karibu na pale kwa chifu
Wasisahaulike pia.
Kwa chief.
Yes.
na ofisi ya
Kadiria pale hapo.
So ni lazima
Mwasaidia IEBC sasa.
ni lazima vijana waelewe mwanzo. Pili, kuna pesa zenye zitatengwa za za voter registration na voter sensitization zenye zitafanyika at the ground level. Hiyo time tutaona kwamba vijana wengi wataweza kujiandikisha, na hili zoezi lazima liende mpaka chini katika ward levels na polling station, kwa sababu kujiandikisha kura inahitajika katika polling station.
Okay, sasa ni sawa hivyo ambavyo kwamba umesema kwamba sehemu kubwa ya vijana hawajui. Ikiwa nyinyi ndio ambao kwamba mnatakana kuleta mabadiliko, ni kipi ambacho kwamba kinawazuia nyinyi kupata huo msukumo wa kutafuta hizo sehemu za kwenda kujisajili? Because nyinyi ndio ambao kwamba mlikuwa mstari wa mbele mwaka jana kuhakikisha kwamba kutakuwa na mageuzi, yakafanyika hivyo hivyo, lakini haya huu mwaka tena mmekuwepo. Sasa nyinyi ndio ambao kwamba mnataka mageuzi, lakini nyinyi ndio hamjui sehemu za kwenda kulifuatilia hilo. Kwa nini?
Tayari tumeshaanza sensitization na tumeanza campaigns kwamba wacha hii sensitization inasema wacha panga shika kura.
Oh, mmeanza.
Usikate panga, kata kura. Hiyo ndo campaign. Usikate panga, kata kura.
Panga. Okay.
Na imeanza ni online sensitization. Ni kitu tunajaribu kufanya katika kila constituency na kila ward kuensure kwamba vijana sasa wanaweza kupata information. Ukiangalia kihalisia, hii ni kazi ya IEBC, lakini sisi vijana sasa tumejitweka kwa sababu tunataka vijana wengi waweze kujisajili. Na wengine wanakwambia bado 2027 ni mbali. Ushaona? Na kuna changamoto nyingine pia, bado vijana wengine hawajapata ID. Hata pia kama venye umeweza kuona president alisema hamuchukui, na mpaka sasa amesema ID anataka kuondoa ile shilingi 1000 ili vijana wengi waweze kufanya nini?
Hamchukui lakini. Wajiandikishe. Lakini bado hamwendi.
Wajiandikisha ID. Yeye ameona ni kama ni solution. Mimi nitasema huwezi wewe uje create problem alafu tuambie umetuletea suluhisho.
Lakini hapa Mombasa ID nyingi bado ziko. Sisi ni hapa hapa ama ni wapi? Sisi ni hapa, ni Bimatawa.
Bima Tower.
Ziko bado, hawajachukua wengine.
Si ndo nakwambia imetangazwa tu juzi kuwa sahi ni bure, lakini mwanzo ilikuwa ni 1000.
Wako ambao wameshasajiliwa, vitambulisho viko, lakini hawajafika kuchukua vitambulisho.
Bureaucracy. Ushaenda Bima Tower. Wajua Salim Barisa, tuongee mambo venye yako
Nyinyi mnalaumu sana.
Chicha, what do you mean bureaucracy?
sawa.
Yaani hawa sasa.
Huh?
Tunaregea hapo hapo. Mimi nakwambia Miriam, wajua no,
What do you mean bureaucracy? We have an excuse for everything.
Kila kitu.
sio excuse. Sio excuse. Kuna mambo mengine yako sawa, kuna mambo mengine lazima tuweke wazi. Ukienda sasa hivi Bima Tower, ukienda kuuliza ID yako atakwambia umetumiwa message. Swali la kwanza hilo ndo swali utaulizwa, umetumiwa? Sijatumiwa message. Nenda rudi mpaka utumiwe message. Saa nyingine wao wenyewe wanasahau kutumia watu ndio maana ukifika pale unaona mirundiko ya ID yamejazana. Kwa hivyo kuna watu wanashindwa kufanya kazi zao. Unapata pale umeenda Bima Tower ni wamama wazee wanashindwa, vijana wako wingi, hatuna kazi nje.
We.
Wapeni vijana kazi, kazi ifanywe sawa sawa.
Wa.
Sasa tuko katika era ya digital. Hawaelewi hizi mambo za kutuma message na nini.
We.
So tufanye mambo yawe sawa so that hata mali unaenda kusaidika, unajua hapa sehemu tufanye balance. Kuwe kuna vijana, kuwe kuna nani, lakini ID pia ziko.
Okay.
Na mimi pia kwa vijana wale wote ambao wako nje nawaambia tusikate panga, tukate kura, kwa sababu 2027 sisi ndo tutabadilisha nchi.
I like that. So there's a perception that young leaders sometimes repeat the same mistake as older politicians. We had a conversation last 2 weeks ago where we said that when it comes to, we tend to vote in line in according to tribal lines, right? And that it goes so deep even in our campuses. Is it fair that young leaders sometimes repeat the same mistakes as older politicians? What would you do different?
To start with, it's not fair that we complain about someone today and then tomorrow we become the same person character-wise. So therefore, having said that, as young leaders, these are things that we need to put in check. And when I talk about mentorship, political mentorship, I don't exactly mean that whoever is in politics today should be the one or yeye ndio ambaye anafaa kuangalia, because these people are not, sio tukizungumza watu wanasiasa, kuna baadhi ambao wanasiasa ambao wanafanya vizuri, na pia alivyokuwa akiangalia ile data pale, anaweza kuangalia na ukaona kwamba kuna wengine wanafanya vizuri. Sasa hao ndio tunafaa kufata. Na tukiangazia mambo ya jamii, saa hii shida zimekuja kuzidi sasa mambo ya the tribes. Now you see, The solution, kama mahali ambapo ninatoka pale ni kuna jamii makabila tofauti. Sasa mimi siwezi nikasema kwamba mimi ni kiongozi wa jamii fulani, maana kesho asubuhi na mapema tayari naanguka kura. Hawa watu hawataki huo upuzi. Sasa ndio maana tunasema lazima tuweke ya kwamba wewe unaongoza watu, mtu wako, mtu wa mwenzako, wewe ni kiongozi wa watu. Sasa huo uongozi ambao umekuwa kwamba sisi ni wa jamii fulani na watu wetu wanakula kwanza, hamna. Mkate uko hapa na watu 10, gawa sawa sawa. That is the new mindset that we are adapting. Then also, I just want to point out something about mentorship and this thing to do with the platform. When it comes to mistakes that young people repeat, young people are very smart. This other generation, they are quite wise kidogo pale tukizungumzia mambo na busara. I will choose wisdom over smartness, or if there is any better word. Wisdom is to the heart. Smart is to the mind. And you can simply replace that with the now say mambo ya digital AI and what have you. It could do probably better than what I can. But you see, wisdom is what now we need to equip ourselves with. We young people, we need to be wise, like what the host is talking about. We cannot come out every day and everything we have an excuse to it, excuse to it. The solution is go out and take a vote. Tayari mwenzangu hapa ameshaelimisha watu. Na pia tunaomba watu wa IEBC, unajua pia wanaleta kashida alafu hawatoi solution. Like you see, mambo ya kushika kura huwezi ukaweka mwezi mmoja, hautoshi. Sisi vijana wadogo tuko kazini kutafuta kuanzia Jumatatu mpaka mwisho wa wiki. Na wao hizo ndio nafasi. Ikiwezekana hata serikali iweze kutuma watu makazini, vile wanafanya ile shughuli ya kuhesabu watu. People wanatuma watu milangoni. Kwa nini watu wa IEBC wasitumwe milangoni? Maanake umaskini umefanya mpaka hata nauli ya kwenda kule kwenye ofisi ya registration haiwezekani. So sisi tunataka serikali iweze kubadilisha hizo sehemu. Watu wa IEBC waende mlango kwa mlango, manake serikali inawapa resources za kufanya hivyo. Badala ya kusema kwamba lazima vijana waende pale ofisini, wengine hawajui, wengine hata wanajua lakini nauli hamna. Alafu pia ningependa kuzungumzia vijana. Yes, we're doing so well on the digital platform. Lakini sasa tuzungumzie mambo ya siasa, maana mimi nimeona kwa macho. Siasa, kuna siasa ya social media na kuna siasa ya ground. These two are very different. What young people are doing, wanapiga siasa ya ile online. Kwa ground hawako. Kwa ground ni wamama na wazee. Wale ambao wakikuja wakipewa 50 anapigia yule kura. So vijana ningependa wakuje kwa ground. Ground hapo ndio decision making inafanyika. Sio pale Facebook. Facebook tufanye sensitization, tuelimishane. Lakini tukuje katika hizi bunge za wananchi hapa, tutengeneze zetu. Hapa kwa ground, hapo utakutana na mama yule ambaye unajua women vote a lot. Mimi kama mwanasiasa, mimi najua siri ni kushika wamama. Sasa sisi vijana pia tukuje. Unajua wazee wanazungumza tu.
Shika mama.
Na ndio maana tunasema vijana wasikue kama wazee. Wakuje wawe kama wamama, wakuje ground.
Ala.
Hapo ndio utajua huyu mwanasiasa amesimama, huyu amesimama, because mimi umeona picha yangu online. Wewe hunijui kama naweza kweli kufanya huo uongozi ama hapana. Lakini ukikuja ground, hapo ndio tunapata. Kwa hivyo ni vizuri tufanye online na hiyo digital whatever, lakini pia tukuje ground to make decisions now.
Wamama it is.
Pamoja sasa na vijana. Because like what you are saying here, the data says we are so many of us.
Yeah.
But now, kwa nini kama tungepiga kura leo, then vijana hakuna change wangefanya.
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Yeah.
So now number one, na hii ifikie IEBC, waongeze muda. Mwezi mmoja hautoshi. Cha pili, waende mlango kwa mlango.
We.
Yeah.
Alafu cha mwisho, vijana sasa. Ama hata ikiwezekana hii mambo ya kushika kura wai digitize, because you see the thing is many youth wako digital.
Yeah. Ndio.
Na sasa wewe unaleta mambo ya kushika kura iwe analog. Sasa unasuluhisha vipi? Ikiwezekana basi hizo kura tushikie kule online, maana huko ndio vijana wako kwa wingi.
Yeah.
We.
Yes.
Thank you so much. Lastly, if young people took over, I'm going to start with you, Chicha. If young people took over key leadership positions today, what kind of Kenya would we see?
Thank you so much. I'll say that we'll see a Kenya where young people will thrive. Young people will be in employment because more young leaders will resonate with more young people kwa ground. For example, mimi najua penye nimetokea. So nikiwa mahali najua zile shida zenye vijana wanapitia.
A good example is where I am right now. I'm an assistant project associate from Mvita Sub-County in case management. And for me, mentorship has done a tremendous work for the young people of Mvita.
Yeah.
We have been able to build agency for many young people. We have been able to see how many young people have transitioned into entrepreneurship and business. We have seen how many young people have been able to be placed in jobs. So for us, seeing more young people into leadership position will now transition down kwa pale mashinani. Najua kuna kijana fulani mahali fulani anahitaji tu ka support fulani. So wajua sana sana viongozi wakiwa juu tunasahau watu wa chini. But sasa vijana tukiwa katika hizo spaces tunajua kwamba kuna mwenzangu sehemu fulani anahitaji support fulani.
Yeah.
And sometimes it's not even kuhusu kazi, it's mentorship, it's guiding these people, it's building agency in them.
Yeah.
Hiyo tu. So me, I think we'll see a Kenyan thriving, the GDP of the country and the economy going higher.
Yeah.
Yeah, so we'll have, and each and every sector will be thriving because young people will be there. And this, kama venye mwenzangu amesema, mbona tupate katika radio station tuko na young people? Mbona tupate katika CBOs na NGOs kuna young people? Mbona tupate katika digital spaces, technology, vijana ndo wako? Katika innovation spaces vijana wako?
Yeah.
Katika research vijana, mbona katika uongozi hakuna? So I think pia katika uongozi tukiwa vijana, hizi faida nyingi ambazo tumeona katika ujasiriamali, katika ubunifu, katika makazi kama vijana wako, pia katika uongozi yamaanisha kwamba vijana wengi wanaweza ku trickle down ile immense nini.
I like that. And Elikana, what message do you have for the young person listening and who feel like politics is not for them?
Yeah. Ningependa tu kuambia wale ambao labda wanafikiria, maanake kuna watu vile wanavyosema, anakuambia mimi siwezi kupiga kura, maanake hainisaidii popote. You see, there is what we call decision making, and it starts with me, the young person who is voting. I choose to vote for this and that president. Now, yule president anaenda kumake policies. Zile policies zikishawekwa sasa zinani affect mimi kimaisha, kibiashara na kila kitu. Sasa ole wako wewe unayesema ya kwamba mimi kura hainisaidii popote. Inakusaidia ukiangalia in the long run, inakusaidia sana. If you choose to vote for the right leaders who are going to make the right policies, mambo yatakuwa rahisi kwetu. We've been suffering and going through all this because we let other people make these choices for us. And now we are taking responsibility for them. Now it is time for us to make the choices for ourselves. Tusiache mtu mwingine aende akapige kura. Sisi ndio tuende tuwachague, ili pakitokea lolote libaya tujilaumu sisi wenyewe. Manake kuna wakati nilisikia mtu akisema pale, huyu jamaa anaongoza vibaya, lakini najilaumu maana mimi ndio nilifanya nini? Nilimchagua. Sasa wewe huo utakuwa msiba wa kujitakia. Na hapo tuache hapo. Tuache watu wengine wasituchagulie misiba sisi. Tuchague sisi wenyewe. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana, ni jukumu letu sisi kuongoza hii nchi. Hata kama wewe hautasimama kuwa mwanasiasa, lakini unacheza sehemu kubwa sana kuweza kufanya ile tunaita decision making by just voting. It takes one vote to get to a 2 million or 3 million votes. So people come out, participate in barazas, influence people, vile mwenzangu anasema digital space, educate, and then most importantly, go out and vote, because there is a problem and the solution is to vote.
All right. All right. Thank you so much. We have been speaking to Mohamed Hemed Harith. He's the Assistant Project Associate in Mvita Sub-County. He's also a policy champion, Elikana Muga, an aspiring MCA Ziwa La N'gombe 2027. And of course, we've been looking at youths and politics. Are Kenya's young people ready to lead? From us to you, we say adios. It's been a good morning.